Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kama binadamu na kama mtaalamu, lakini kama ambaye pia ametumwa. Tunachokifanya hapa leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwajengea uwezo hawa viongozi ambao wako hapa sasa hivi, watendaji wa kata, wenyeviti wa mitaa na watendaji wa mitaa na wageni wengine mbalimbali, ili waweze kutumia takwimu zinazotokana na sensa ya watu na makazi mwaka 2022. Bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais ameshatoa mwongozo wa namna ya kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi. Ninaamini kabisa wachumi ambao mko hapa, aidha mtakuwa mmeshapata mwongozo huo, na kama hamjaupata basi ni lazima mtembelee tovuti ya NBS ili muweze kupata mwongozo huo. Hata watendaji wa kata mnaweza mkatembelea mkaona ni nini hasa Mheshimiwa Rais anatuasa kwenye matumizi ya sensa ya watu na makazi. Hatutegemei kuanzia sasa hivi kuanza kupanga mipango kinyume na matokeo ya sensa ya watu na makazi. Tunafanya hivyo kwa sababu tumeshafanya mafunzo kama haya kwa waheshimiwa wabunge wote kwamba ni lazima sasa hivi tutumie rasilimali za serikali zilizopo kuelekeza kule ambako wananchi wana mahitaji muhimu sana. Hivi karibuni, nadhani Septemba, Mheshimiwa Rais aliwakutanisha wakuu wa mikoa wote na marasi, akawaeleza nileteeni Watanzania popote walipo wale wenye mahitaji makubwa ya lazima.
Tanzania na mngeamua kuanzisha kuendesha mafunzo katika wilaya yoyote, lakini kitendo cha kuja Nyamagana mimi na wenzangu kimetupa faraja na kuonyesha kwamba kweli mnahitaji haya matokeo ya sensa yaliyopatikana kwenye wilaya ya Nyamagana. Mtakapoanza kutekeleza mipango ya matumizi ya sensa, na sisi Nyamagana tuwe mikoa ya mwanzo mwanzo katika kunufaika na matokeo ya sensa. Asanteni sana. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilifanyika kwa kujumuisha mazoezi mengine makuu mawili ambayo ni sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Kama ilivyokuwa kwa mikoa mingine na wilaya nyingine, na sisi hapa Mwanza mazoezi haya matatu yalifanyika kwa mafanikio makubwa katika wilaya yetu ya Nyamagana. Hivyo sina budi kupitia mkutano huu mkubwa kwa mara nyingine tena kutumia fursa hii na nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana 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 watendaji wote kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya wilaya, kuwapongeza viongozi wote kuanzia ngazi ya mtaa mpaka kwenye ngazi ya madiwani, kuwapongeza wakuu wa taasisi wote na wananchi wa wilaya ya Nyamagana kwa kutekeleza vema zoezi la sensa ya watu na makazi 2022 katika wilaya yetu ya Nyamagana. Kabisa narudia kusema asanteni sana. Kabla ya kikao cha leo nilikuwa nimeshaongea na mratibu wangu Mr. Ruhinda, nikawa nimempa jukumu aanze kuniandalia vitabu, aanze kuwasiliana na mamlaka na mimi mwenyewe tupange, na nikawa nimewashauriana na dasi kwamba kama sio wiki hii ilikuwa ni wiki inayofuata tuwe na mkutano mkubwa wa kuja kuelezea matokeo ya sensa.
Ni diwani wa kata ya Igonya. Nilikuwa na jambo moja ambalo nilipenda wataalamu wetu waweze kutusaidia. Nilitaka nijue kama tuna sheria ambayo inatoa enforcement au inashurutisha namna ya kutumia hizi takwimu katika kupanga mipango ya maendeleo. Inasema hivyo kwa maana gani? Kama hatuna sheria, huenda ikabaki ni utashi wetu sisi wafanya maamuzi pamoja na watendaji wapi pa kupeleka miradi.
Swali langu, je, serikali itafanya nini ili kusudi watu wengi kuanzia vijijini mpaka mjini tuweze kutumia nishati ya gesi ili kusudi kupunguza kutumia uharibifu wa misitu yetu? Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.